Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya uhai, pumzi, na pia napenda kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya. Pia naomba kuwapa pole ndugu zangu wa mkoa wa Lindi, wa jimbo la Mchinga na Lindi na Kilwa kwa maafa makubwa na mafuriko makubwa aliyopata kutokana na kimbunga cha Hidaya. Nawapa pole sana, na wale ndugu zetu wawili waliopoteza maisha nawapa pole pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi mingi ya nchi yetu inatekelezwa chini ya kiwango. Viwango na ubora ambavyo inatekelezwa miradi yetu mingi iko chini, sielewi kwa nini. Kuna barabara ya Kibiti Lindi Mingoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara tangia imetengenezwa kipindi hata kabla haijakabidhiwa barabara ile ilishabomoka. Barabara ina mashimo makubwa kabla haijakabidhiwa, ina viraka zaidi ya milioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mimi nashangaa, mimi ni mtu wa manunuzi, nashangaa mpaka leo nashindwa kuelewa. BOQ zimeandaliwa, wanunuzi wapo, mainjinia wapo, wasimamizi wa miradi wapo, shida ni nini? Hivi hawa wakandarasi wanaotuletea barabara mbovu chini ya kiwango, kwa nini hawachukuliwi hatua? Mheshimiwa Mwenyekiti, hela za nchi yetu wakati mwingine zinakwenda vibaya. Mkandarasi analipwa, lakini kiwango cha barabara ni kibovu, kiwango kiko chini kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafuriko ya Hidaya, ile barabara hata kabla haijaanza kutumika barabara ile ni mbovu. Sasa ilipokuja Hidaya ikatafuta sababu na sababu ikapatikana. Barabara imesombwa kweli kweli, madaraja sehemu nyingi sana. Lakini barabara ukiangalia tangu mwanzo kabla ya mvua hii kunyesha mpaka imekuja El Nino yenyewe ikaja Hidaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara inakatisha tamaa. Ile barabara inaweza kusababisha ajali, na ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya mashimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara ukienda, yani vile viraka vinatirisha kichefuchefu. Unajiuliza hii barabara ni ya design gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe Mheshimiwa Waziri na timu yako, mnapoenda kurekebisha ile barabara sehemu zilizoharibika, iangalieni na barabara yote, ile barabara ni mbovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Masasi Nachingwea Liwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi wakisimama hapo wanaotoka mikoa ya Lindi na Mtwara, hii barabara lazima wazungumzie. Barabara hii kila siku tunaililia. Sawa, mwaka jana ilisainiwa kwa mradi wa EPC plus F. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu tuangalie mkoa wa Lindi na Mtwara. Hatuna mtandao mkubwa wa barabara zaidi ya barabara ya Nanganga, Ruangwa Nachingwea. Tunashukuru barabara inaendelea vizuri, na Mheshimiwa Waziri kazi zako zinaonekana na timu yako niwape maua wote, mnafanya kazi. Lakini bado barabara ya Masasi Nachingwea Liwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni ya muhimu sana. Kule Masasi Nachingwea Liwale watu wanalima sana korosho, ufuta, mbaazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zile ndo zinazotegemewa peke yake. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, najua barabara hii nimeangalia kwenye randama yako kwenye ukurasa wa 116 inaonyesha barabara hizi zinajengwa kwa fedha za ndani, sijaona fedha za nje. Nikuombe sana waziri wangu, mjitahidi barabara hii kutujengea. Ni barabara ya mkakati, hatuna barabara nyingine. Tangu wazazi wetu wamezaliwa mpaka sisi tumezaliwa na wengine wamekufa, hatujawahi kuiona lami kwenye barabara zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kidogo mtuangalie kwa jicho la huruma na sisi tujisikie Sawa na wenzetu, tugawane keki ya taifa hili wote kwa usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na barabara hiyo, kuna wale watu waliopisha mradi wa barabara hiyo miaka 4 waliambiwa wavunje nyumba zao, wameacha kuendeleza, wametoka kwenye zile nyumba, hawajui hatima yao, hatima zao hazieleweki mpaka leo. Wapo tu wanashindwa kufanya mambo yote ya maendeleo, barabara haijengwi, hawajui itakuwaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna viwanja vya ndege cha Lindi na cha Nachingwea na cha Kilwa. Nimejaribu kuangalia humu, sijaona. Kuna mradi mkubwa wa LNG ambao unakuja kufanyika pale Lindi wa kuchakata gesi asilia. Hivi kweli mimi nakumbuka kwa kauli ya mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu alisema kwamba kwa sababu mradi mkubwa unakwenda Lindi, barabara na viwanja vya ndege vijiandae vitengenezwe vizuri kwa ajili ya kupokea wageni. Lakini inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona sehemu inayoonyesha viwanja vile vinatengenezwa. Kuna kiwanja cha Nachingwea, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine ndege inashindwa kutua sababu ya vumbi. Ikitaka kutua vumbi ni kali sana, ndege inaamua kuondoka kwenda kutua Mtwara. Sasa hii si ni hatari jamani? Na kuna wakati mwingine inatua kwa kulazimisha. Tunaomba mtufikirie. Na kiwanja kile cha ndege, hawa wapigania uhuru wa nchi za jirani walitumia kile pale, kina historia kubwa. Lakini nimepitia humu sijaona barabara ya kiwanja cha ndege cha Lindi, Kilwa wala Wanachingwea. Tunaomba mtusaidie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara nyingine ya kutoka njia 4 Kipatimo kilomita 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru tumetengenezewa kilomita 2, bado kilomita 48. Tunaomba sana, barabara hii ni ya mkakati. Tunaomba tusaidiwe tupate barabara hiyo. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuwind hapo, tunaomba utusaidie, utupe na sisi tujisikie kama Watanzania wengine, tuone mitandao yetu ya barabara inafunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara nyingine ya kuunganisha mkoa wa Lindi na Morogoro. Hii barabara ya kutoka Liwale kwenda Morogoro. Tunaomba hiyo barabara itengenezwe. Barabara ile ikitengenezwa kama inavyoonyesha ilani, itasaidia sana kupunguza foleni kwenye barabara ya Dar es Salaam. Sisi wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara tungeingia Morogoro, tunaenda zetu Liwale, tunaendelea na safari. Tusingekuwa na haja ya kwenda Dar es Salaam. Sio kila mtu lazima apite Dar es Salaam. Tungepita huku mambo yote yangeenda vizuri. Tunaomba mtufikirie. Swala lingine ni fedha za matengenezo ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona fedha hizi hazitengwi inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba zitengwe hizo pesa za matengenezo ya barabara, hizi barabara zisizidi kuharibika. Naunga mkono hoja, naona muda wangu umeshaisha.
Asante sana. Namwita sasa.